Hii ni Kurasa Ushindi 2023, tunasema upendo kwa vitendo, sina hela. Hakuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani. Moja kati ya mambo makubwa sana ambayo tunaendelea kuzungumza na ndugu zetu ni kwamba tusipopeana maarifa wenyewe kwa wenyewe, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutupa maarifa na tukasema tumetoka mahala pamoja kwenda mahala pengine. Bwana, leo nataka tuzungumze kitu kimoja kizuri, lakini kinahusu kila mtu katika kufikiri kwa kina. Ni hivi: kushindwa sio ishara ya kwamba mtu hana juhudi. Kushindwa sio ishara ya kwamba mtu hana juhudi. Katika mambo mengi ambayo tunazungumza leo, utapata tips 7 ambazo zitakusaidia sana kuhakikisha unafungua ufahamu na unafanya maamuzi sahihi. Kuna tips 7 muhimu sana ambazo zitakusaidia katika maisha yetu ya kawaida. Kila mtu unayemuona maisha yake yamebebwa na vitu viwili: namna ya kufikiri kwake na namna anavyofanya maamuzi baada ya kuwa amechakata, baada ya kuwa amefikiri. Tip namba 1 muhimu sana. Katika maisha ya kawaida, binadamu wanapima katika kumaliza, sio katika kuanza. Binadamu wanapimwa katika kumaliza, sio katika kuanza. Kwa hiyo hupaswi kuogopa kuanza jambo lako. Hawatakusapoti, hawatalipenda, hawataona kama lina tija katika maisha yao. Lakini unachopaswa kufanya ni kuhakikisha unafanya kwa sababu ya ule msingi wake, kwamba binadamu kwa huruka yake hawezi kukupima wakati unaanza, anakupima wakati unamaliza. Hiyo iko wazi hata katika misingi ya kimungu. Tunaamini hivi, Mungu haangalii wewe leo una dhambi kiasi gani, ataangalia ni kwa jinsi gani utamaliza. Sawa, vile utakavyomaliza ndo itategemea utapata au utavuna heshima ya namna gani kwa binadamu. So hiyo ina ignite, inaongeza namna ya kufikiri kwamba katika maisha ya kawaida usiogope kuanza, usiogope kufanya jambo lako, just do it, kwa sababu watakupima unavyomaliza, hawatakupima unavyoanza. Hiyo ni tipu namba 1 muhimu sana. Tip namba 2, kwa kuwa watu wanafanikiwa sana na wengine hawafanikiwi, maanake katika maisha kuna makundi mawili. Kuna kundi la wanaofanikiwa na kuna kundi la ambao hawafanikiwi. Nini kinatutenganisha? Kwanza kabisa, kila mmoja lazima uchague kundi, uwe unataka au hutaki. Tukikupima leo, ukijipima mwenyewe unaweza ukajua kabisa mimi nipo kwenye kundi la watu waliofanikiwa au kundi la watu wasiofanikiwa. Sisi kama Kurasa Ushindi tunakwambia chagua kundi la kufanikiwa. Tutakwambia kwa nini uchague kundi la kufanikiwa. Unachagua kundi la kufanikiwa kwa sababu nguvu iliyopo ndani yako na uwezo uliopo ndani yako unakuwezesha kuwa katika kundi la kufanikiwa. Kinachotutatiza watu wengi ni jambo moja tu. Hatutaki kuamua kuchukua upande. Hatutaki kuchukua upande wa wanaofanikiwa au upande wa wasiofanikiwa. Tupo hapo katikati, neutral. Kwenye maisha hakuna neutral. Ukipewa leo umepewa, haitajirudia tena. Kwa hiyo hakikisha ule upekee na nguvu ulizonazo ambazo Mwenyezi Mungu aliziweka kwa kila mtu mwenye mwili ana hiyo nguvu. Hakikisha unajitafutia kasehemu kako ambapo utashaini hapo, utafanya hapo, utapewa respect hapo na utafurahia maisha yako ukiwa na huu mwili hapa duniani, kwa sababu utakuwa umefanyika baraka kwa watu wengine. So hiyo tip namba 2, chagua upande, au unataka kuwa maskini au unataka kuwa tajiri, unataka kufanikiwa au unataka kundi la watu wasiofanikiwa. Tip namba 3, moja kati ya jambo ambalo limewarudisha watu wengi nyuma ni hili ambalo tunaenda kuzungumza kwenye hii tip namba 3. Kama unataka uhuru wa kiuchumi kweli kweli, lazima uwe na uhuru wa kufikiri. Yaani uhuru wa kufikiri ndo unampelekea mtu kuwa pale alipo. Kama kuna mtu unamwadmire leo kwa biashara zake, kwa huduma yake anayoitoa, ni kwa sababu huyo mtu amekuwa huru katika fikra zake. Kwa nini unasisitizwa kuwa mtu huru katika fikra zako? Leo tupo kwenye uchumi unaokimbia sana. Tupo kwenye dunia ya teknolojia ambayo ina taarifa nyingi nyingi sana. Taarifa hizo si taarifa sahihi. Kwa hiyo kama hutakuwa huru katika fikra zako, utakuwa unapelekwa na upepo. Zikivuma saizi za Ukraine upo, zikivuma za PSG upo, zikivuma sijui za nini upo, lolote takalokuja wewe upo. Yaani unaenda unayumbishwa kwa sababu mwenyewe hauko strict kwenye mawazo yako, huamini mawazo yako, huoni kama mawazo yako ni bora, na huamini kama mawazo yako yanaweza kuaminiwa na watu wengine. Ukiwa na nidhamu na ukawa na uhuru wa kufikiri, una attract watu wengine waamini mawazo unayoyafikiri wewe. Hiyo ndio nature yetu hapa duniani ilivyo. Tuna watu wanaanza kuamini, alafu baadaye tunaaminishwa katika mawazo yao. That's why tunaishi. Kwa hiyo usije ukajitoa kuona mimi naona kama mawazo ya watu fulani tu ndo mawazo sahihi. No, you are black, you are white, whatever. Vyovyote uko, una hiyo kitu ya kuamua kuwa huru, kuwa na fikra huru ambazo hizo fikra zitaaminiwa na watu wengine. Baada ya kufanya hivyo, naamini utaangaza mahala ulipo. Tip namba 4 ni masihara, lakini ni maisha, katika maisha ya kawaida inakusaidia sana. Kila mtu unayemuona akiacha kufuatilia, kuzingatia taarifa alizofundishwa na wakufunzi wa dunia, kinachobaki ni ubunifu. Maybe hujanielewa. Kila binadamu akiacha yale anayopewa na dunia, kinachobaki ni ubunifu, creativity. Kwa nini inakuwa creativity? Kama ulizaliwa na mama, ulitoka kwenye tumbo la mama, means Mungu aliweka taarifa awali katika maisha yako, katika DNA yako. Kwa hiyo ili uwe mbunifu, lazima uachane na kile ulichokutana nacho baada ya kuzaliwa. Yaani kile ulichokutana, labda kama ni Mngoni, ni Mhehe, umezaliwa Uingereza, unazungumza lugha fulani, ukaachana nayo ile, ukakaa kwenye state ya kukumbuka kile ulichowekewa ndani awali. Kila mtu atakuwa creative, na ubunifu sio jambo la watu fulani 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 tu. Kila mtu mwenye mwili ni mbunifu katika jambo aliloitiwa kufanya. Tip namba 5. Katika uchumi unaokimbia, uchumi mpya, lugha ya akili ni muhimu sana kuliko lugha ya maneno. Unaweza kusema kwa nini tunazungumza lugha ya akili na lugha ya maneno? Haya maneno, kama unataka kufanya kitu cha tofauti katika uchumi huu ambao unakimbia sana, yaani kama unaweza ukajifungia mahala mwaka mmoja bila kupata taarifa aina yoyote, ukaja ukutana taarifa zilizopo, unaweza ukadondoka, kwa sababu taarifa ni nyingi na uchumi unakimbia sana. Wanaofanikiwa ni wale ambao wanatumia lugha ya akili, sio lugha ya maneno. Sio maneno maneno mengi, akili nyingi, action nyingi. Sio akili kidogo, maneno mengi. Hautasaidika na hautakuwa mtu bora kwako mwenyewe, lakini pia hautakuwa mtu bora kwa jamii inayokuzunguka. Bana, tip namba 6. Ukitaka kujifunza jambo, kumbuka kwamba hilo ni jambo binafsi, sio jambo la collective, sio jambo la watu wote. Lakini kitu kinachofurahisha zaidi kwamba katika ubongo wa mwanadamu kuna kisanduku kimoja cha shauku.
Yaani kuna kisanduku tu ambacho cha shauku, yaani kinataka ujifunze, yaani kipo hicho kinakusukuma ujifunze. Sasa basi, kinachotushinda tulio wengi, tunavutwa na makundi. Kuna addictive fulani ambayo tunakutana nazo, addiction za tofauti, marafiki, movie tunazoangalia, vitabu tunavyosoma, na TV series na nini na vitu kama hivyo. Lakini ukiweka nidhamu ya kutaka kujifunza kitu, ni swala la kuignite tu kile kibox kwenye ubongo wako kwamba na sasa nataka kujifunza kitu fulani. Ukiwa na aina hiyo ya nidhamu, 100% utafanikiwa. Bwana, tip namba 7. Ukweli kuhusu wewe, uwezo wako, nguvu zako, utayari wako, hakuna mwanadamu mwenye mwili anayejua. Hiyo ni siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usije ukatembea ukawa distracted na maneno ya watu wanachozungumza, kwa sababu hakuna binadamu anayekujua, sio mzazi, sio mkeo, sio mtoto, sio ndugu, nobody, on God. Kwa hiyo kama anayejua nguvu aliyoweka ndani yako ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, why are you hesitating to do? Kwa nini unakuwa na kigagaziko cha kufanya vitu vyako? Amua kufanya. Yeye aliyokuwekea uwezo, aliyokupa nguvu ya kufanya, yeye ndo anajua utapita vipi, utafanyaje, utafanya na nani. Jukumu lako kubwa ni kuhakikisha unatumia tools zote ambazo Mwenyezi Mungu amekupa. Nataka nikukumbushe kitu kimoja tu. Wewe na mimi tupo ndani ya hii miili. Hii miili ni tools. Ni kama tu kwenye kompyuta unakuwa kuna motherboard afu na software. Sasa sisi miili yetu hii ni motherboard, lakini sisi wa ndani ni software. Hii motherboard, hii miili yetu haiwezi kufanya kazi kama software ya ndani haijakuwa updated. Sawa, uta update vipi software yako ya ndani? Ni kumsikiliza ambaye anakujua. Anayekujua ni Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu yoyote. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, zungumza naye, piga story na Mungu. Mungu ni mwaminifu sana, ana upendo wote. Hakuna upendo unaweza kuupata sehemu yoyote zaidi ya kwa Mwenyezi Mungu. Tunakosea kila siku, lakini bado anatupa nafasi ya kuishi. Ongea naye, atakwambia uwezo ulionao na atakwambia utafanya kwa namna gani. Hiyo ilikuwa ni tip namba 7. Tunasema hakuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani. Hii ni kurasa ya ushindi 2023.